Ewe mwana wa Afrika, nisikie mtumishi Kola, ninakupa ujumbe. Sikia hii. Turudi kuishi maisha halisi walioishi bibi na babu zetu, ili tupate baraka kupitia wao. Nasema ili tupate baraka kupitia.
Mbona hamji? Mbona hamfiki?
Mbona hamfiki? Ah, we.
Kwa sababu hapa kuna hatua nyingine ambayo itaendelea
Na huyo anakutenga.
ambayo ni ya muhimu pia kwa upande wa hatua yetu.
Sogea kiasi.
Sasa huyu tukaangalie huko.
Jua linapotokea.
Nyasaye anaokoa maisha yake. Anakimbia. Baada ya kupata hii damu, kwa wale walio tayari, sio lazima, ila ina maana kubwa sana na ni ya muhimu. Tutafanya hatua ya ibada kama iliyofanyika kule bwawani. Kwa hiyo wote tutakuwa na alama ya damu katika paji letu la uso. Sawa? Ni hiari, sio lazima.
Wewe unajua bwana kazi yako. Picha wewe vipi mpaka nikuelekeze picha?
Wanaohitaji wamekamilika. Wanaohitaji wamekamilika.
Kameramani nikupokee uende pale. Nikupokee uende pale.
Huyu ameshika kuku. Dennis yuko wapi?
Nenda kule. Mimi nilishaenda.
Alishaenda kumwita babu.
Mimi nimeenda.
Aliandika? Asiyamwambia.
Shika kamera na tabu bwana.
Usisumbuke na mtu ambaye hayuko karibu kwenye ibada eh?
Utafanyanisha. Kuna picha. Mwaga muda wa kula.
Jamani, hongereni sana.
Asante sana.
Hongereni sana, ni hatua si ndogo. Ya, kwa sababu bahati mbaya sana wanawake wengi huwa wana uadui na kondoo, lakini yeyote ambaye ana allergy na kondoo leo ikimpata aniambie, ndipo mtajua kwamba huyu sio kondoo wa kawaida, ni kondoo wa wazee.
Hii ndo kazi yangu. Tungwe. Hauwezi kukosa.
Atakayeona amepata changamoto yoyote aseme jamani, nimepata changamoto.
Kama umelikabili lazima utakosa.
Dada yetu, unatamani kupata baraka ya wazee leo?
Unasema?
Unatamani kupata baraka ya wazee?
Pia alichosema kulenga vizuri kondoo.
Karibu. Hata kijana kama anatamani, karibu. Na ni hiari. Unapata damu tu hapa.
Ah, hapo tu, hapo sawa.
Karibu. Na huyu wewe ndiye unayempika na pia wewe ndiye utakayemchoma. Unataka kumchoma amekufa tu. Kusema
Twende.
unahitaji?
Anakuja.
Elimu ambayo inatakiwa ifanyike kwa wale ambao mnatamani baadaye kuwa watu wenye nguvu kupitia kuku huyu, kwa sababu damu tumeshatakaswa na wazee wameshatusaidia. Kwa hiyo huyu kuku naomba afunguliwe kamba, alafu baada ya kuwa tumemfanyia hii huduma ya wazee atahangaika. Kwa hiyo akishahangaika, baada ya hapo ataleta ujumbe, na huo ujumbe nitautafsiri. Tumeelewana? Kabla sijaeleza uhangaikaji wake, mkiona amelalia kushoto inamaanisha wanaume, akilalia kulia inamaanisha wanawake. Mabaya atakavyokaa nitaambia wana matatizo gani wanaume walioko hapa na wanawake walioko hapa. Karibuni. Nimeshamfungua kamba? Yeah. Mzee wangu karibu. Yeah. Hapo mshikilie hapo chini. Nani anataka kusimamia wanawake? Maana wanaume huyu ameshawasimamia. Nani anataka kuwasimamia wanawake?
Chague.
Eh?
Uchague.
Ni kujitolea kwamba wewe ndio usimamie wanawake.
Sasa kusimamia vipi?
Eh?
Simamiaje?
Yani huyu uwakilishe wanawake. Karibu wewe mwenyewe. Ndio uwakilishe wanawake.
Nisimame kwa watu.
Hapo hapo tu. Mama huyu.
Pigeni makofi. Hajakamilisha, acha tuone mpaka ukamilifu wake.
Akifunga miguu so taki kufunga miguu.
Hapo nadhani amekamilisha. Karibuni sasa kwa ajili ya darasa ili tujifunze pamoja. Karibuni. Nilisema kilalia kushoto ni nini? Una uhakika? Hapa amelalia mkono gani?
Kushoto.
Huyu ni mtu gani?
Mwanaume.
Mnasemaje? Ingekuwa kwenye ile nani zao tungesema amina. Kwa hiyo hapa amefanyaje? Na huyu ni nani?
Mwanaume.
Hajalalia kwa haya. Tafsiri ya kwanza, wanaume hongereni sana, jipigieni makofi kwa sababu amelala vizuri. Haya. Huyu kuku kama tumemfanyia tambiko mtu mmoja wa kiume, inamaanisha mambo yake yako vizuri kwa jinsi alivyolalia upande wa kushoto na miguu yake imekaa hivyo, ila mguu wa kulia umetangulia. Wanaume poleni, kwa sababu kati yenu kuna watu ambao mnasalitiwa kimapenzi. Huu mguu wa kulia ni wa wanawake. Yaani unapoona mwanamke ametangulia, maana yake kuna jambo amesha kutengenezea rasmi, ndio inayowakilisha huu mguu. Na huu ungeonekana ndio huko huko, ningesema nyie ndio wadangaji wazuri kuliko wake zenu. Kwa hiyo hiyo hatua ni hatua ambayo ni tafsiri ya kuku jamani, sio mimi. Kwa hiyo kila mmoja ndo anaijua, na kama kila mmoja atapenda pate hii huduma personal, unaruhusiwa, unakuja tu na kuku. Maana wengine wanasema mfalme ambaye anapenda kutuma kuku, anataka ale nini wanenepe na mkewe. Ni hatua, sio mimi. Na ukija ikilalia huko nakwambia hatua zote za mke wako. Lakini humu ndani kwenye upande wa wanaume kuna hatua ambayo sio nzuri, tunategeana. Tuna
Yeah.
hiyo kutegeana, huyu kuku ameileta katika hatua gani? Sogeni hapa niwaoneshe. Upande wa wanawake kuna utengano. Unaona haya mabawa huku yamejitenga, hapa kuna uwazi, hakuna mabawa. Kuna utengano, wako pamoja ile wana matatizo. Sisi kwetu tunatengana kwa sababu ya haya mabawa hayakutakiwa yatokeze haya. Mengine yamelazwa kule, walio wengi tuna umoja, ila wengine tunategeana. Unaweza mkaniamini ninachokisema? Haya, Jackie yuko wapi? Njoo hapa. Huyu hapa amekuwa mtu wa nne kuwekewa alama, lakini sina hakika kama ameshakaa kwenye viti. Maana yake ndo amefika. Na ndiye kiongozi kati ya viongozi wa kijaji. Chifu, una ruksa yake?
Hapana.
Basi. Baba wewe hii kuku na kuwakilisha, haya mabawa ni ya kwako. Haya ni ya kwako. Naombeni swali. Tusiende mbali mbona wewe dogo umefurahi sana? Naombeni swali.
Na haya yanawakilisha nini?
Haya hapa yanapokuwa yamesimama hivi yana maana pia. Nisikia swali zuri, maana mnaona haya pia haya yana maana. Hapa nyota zenu zimekubaliwa. Ile angekuwa yamelala yamekamilika yote hivi, maana yake hapa pamoja na kwamba nyota zenu ziko sawa kwa jinsi walivyolala vizuri, lakini kuna baadhi ya changamoto ndogo ndogo. Mnanielewa? Kwa hiyo maombi jamani ni muhimu. Mjitahidi sana kuomba ya Mungu yaendelee kutusaidia.
Sasa niulize, huu utengano wa wanaume sasa, yani unakuwa unahusisha utengano wa aina gani?
Ndiyo. Ni utengano katika majukumu. Kwa mfano kama sisi hapa tulioko hapa tuna la kwetu. La kwetu ni lipi? La kwetu tuwahi kufika tushughulike, kwa sababu leo ni sherehe zetu. Sasa kuna wengine wamekuja, yani anataka akute watu wameshamaliza, yeye afika na kaa. Maana yake ndiyo, si kwamba ni bahati mbaya, alijinuia.
Nifike tu mimi naendelea tu na huduma, nikute wengine wameshafanya maandalizi. Ni haya mabawa haya. Sio utengano wa kusema kwamba labda tunazungukana, labda kuna jambo la kinyume na mema ya kuishi linalofanyika. Hapana, ni utengano ambao unahusiana tu na uvivu wa kawaida. Hapa pia kwenye huu utengano wa haya mabawa kwa upande wa kina mama pia, wote hapo naweza kauliza kila mmoja kawa hana namba ya simu ya mwenzake. Yaani hawajakaa wakajadiliana chochote kuhusiana na hatua ya leo. Kuna waliojadiliana kwamba jamani, leo tuna shughuli. Hii shughuli ni yetu. Wewe wahi ukawasaidia labda wanaofagia, wewe wahi ukawasaidia wanaopanga viti. Kati yenu nyinyi wanawake kuna mtu ambaye aliwasiliana na mwenzake hapa kwa ajili ya kuwahi kwa ajili ya jambo hili? Maana sijui mlipolala, maana mnaweza mkawa mliwasiliana, mimi sifahamu. Ndio maana nataka mseme kama mliwasiliana kwamba ni kweli tuliongea labda watatu wenu au wawili wenu kwamba tujitahidi angalau kwa kuwa kule kuna jambo letu tuwahi, ili angalau hata kama kuna vishughuli vidogo vidogo na sisi tushiriki kidogo, kwa sababu ni jambo letu. Kuna walioweza kunong'ona pamoja. Haya mabawa haya. Ukisikia kipimo cha wazee ndio hiki hapa jamani. Tumemaliza. Karibuni mketi tuweze kupata sasa huduma yetu. Huwa ni pombe. Lakini wanatudanganya ni damu ya Yesu. Ila leo tunaenda kunywa pombe ya wazee kabisa ya nyumbani. Ni pombe iliyoandaliwa kwa asali na ulezi. Na tunaichuja hapa mkiwa mnaona. Kwa hiyo ni ya asili, haina madhara ya aina yoyote na wala haina dhambi ndani yake. Ila ina baraka kubwa sana katikati yetu. Kwa hiyo ushauri nilioutoa, mtu ambaye hanywi kabisa hata arambe tu itakuwa faida kwake, lakini sio lazima. Wale kabisa ambao hawanywi pombe, tutakapo hapa warambe tutapea kwenye chombo tofauti. Baada ya hapo wao wanakunywa maziwa. Maziwa yako. Unataka maziwa nini? Lakini sisi ambao tunapiga na maziwa tunakunywa. Na maziwa tutakunywa. Lakini pia pana asali, pana nini asali. Kuna mtu hanywi hiyo pombe yenyewe, hatumii hayo maziwa yenyewe, basi tutampa asali. Ataramba asali ipo mpya kabisa hiyo hapo ya asili. Sawa? Lakini pia nifafanue kidogo. Kwa nini kuna maziwa, kuna pombe ya wazee na kuna asali? Ufafanuzi wa kwanza nimeshaufanya. Ufafanuzi wa kwanza nimesema kwamba kuna mtu ambaye kabisa pombe ataramba ile hanywi, atakunywa maziwa. Na kwa nini maziwa? Maziwa ni hatua ya kwamba kila yeyote aliyeko hapa ili aweze kukua toka kuzaliwa kwake alitumia maziwa. Haijalishi mama yake aliacha mwili au hakuacha mwili. Kama au mama alipata matatizo ya kupata maziwa, alipewa hata ya mbuzi au ya ng'ombe hayo hayo. Kwa hiyo tunapotumia maziwa kwenye matambiko yetu ni hatua ya kuwakilisha viumbe, hasa tunaozaliwa na kunyonyeshwa, huwa tunanyonyeshwa nini? Maziwa. Hapa kuna viumbe ambao wao wakishazaliana hawanyonyeshanagi hayo maziwa. Ndio maana lazima tuwe na pombe ya wazee. Na ndio maana hata wakati ninaipokea naanza kuiangalizia hatua, niliwapatia wazee kwanza. Walishapata. Hapa ni wakifu kabisa, kinachoendelea kila mmoja atatumia. Lakini wakati huo huo kuna baadhi ya watoto maziwa walipomaliza tu ilikuwa ni sumu tena, hawayataki. Ndio tumewaletea asali. Maziwa kama hayapandi, asali haipandi, pombe ya wazee haipandi. Tukimaliza hapa mnione wa aina hiyo kama wapo, ili tukae chini tuangalie sababu ni nini. Hautaki tu au hujawahi kujaribu au ulirogwa. Maana unaweza karogwa pia hayo mambo usiguse ili uendelee kuteseka. Pombe hautumii ya wazee, sio bia ya wazee hautumii. Asali hautumii hata kwa kulamba. Maziwa hautumii. Unione. Kwa sababu kutakuwa kuna changamoto ya kiroho kwako.
Kwa ndugu zangu, kwa namna ilivyo tulisharuhusu hivi vinywaji viweze kutumika. Chifu ameenda wapi? Yuko huko? Mwite ili aje tuweze kuanza hii hatua. Waliokuja na vikombe jamani, ambao hawana vikombe kabisa wanyoshe mikono. Ambao hawakuja na vikombe kabisa. Mko wangapi? Hiyo kazi nimekupa. Fuatilia wako wangapi? Wewe ndo nimekupa hiyo kazi, fuatilia wako wangapi ambao hawana kikombe kabisa. Hawakufanikiwa kubeba, wamekiuka agizo la wazee. Maana toka jana tulikubaliana mje na kikombe na bakuli na mjiandae kulia mikononi. Tisa. Kazi nilimpa yule, lakini leo kusema sio mbaya. Kuna watu hawana kikombe, kwa hiyo wameonekana ni tisa.
Naam. Tisa.
Ya, kwa hiyo kwanza hasara ya kwanza mnayoipata hii ni disposable cups, yani vikombe ambavyo ni vya kutoa na kutupa. Haya. Wale kabisa ambao hawatumii pombe ndio nitaanza nao. Ila walio tayari sio lazima. Kuramba tu. Ila wale mnaotumia andaeni vikombe. Lakini pia tushauriane, tuanze pombe au tuanze maziwa? Tuanze maziwa.
Pombe.
Kila mmoja basi ataanza anachotaka. Chifu karibu. Ndio tuchuje hapa. Jamani, tunachuja hatua yetu ili muone kabisa, maana nilivyosema ni asali na ulezi, wengine bado hivi pombe kabisa ya asali na ulezi, mpaka nyuki wamo. Ipo imetengenezwa na nyuki. Mwaga hapa.
Ewe mwana wa Afrika, nisikie mtumishi Kola, ninakupa ujumbe. Sikia hiyo. Turudi kuishi maisha halisi walioishi bibi na babu zetu, ili tupate baraka kupitia wao. Nasema ili tupate baraka kupitia wao, kwa mfumo na taratibu zake Mungu tutakombolewa. Oh, kwa mfumo na taratibu zake Mungu tutakombolewa. Oh, dunia haiko tunavyofikiria. Oh, dunia haiko tunavyofikiria. Huwezi kujua ukweli bila kwanza kuwa kwenye ukweli. Ni lazima kwanza uwe kwenye ukweli, na sisitiza, ni lazima kwanza uwe kwenye ukweli, ndipo uweze kubaini ukweli, ndipo uweze kubaini ukweli. Ya kale, ya kale ni dhahabu, ya kale, maana yatoka kwa Mungu, kwa Mungu. E Mungu, asante sana, asante sana kwa Dr. Fadhili umempa ufunuo. Ya kale ya kale ni dhahabu, maana yatoka kwa Mungu, kwa Mungu. E Mungu, asante sana kwa Mfalme Fadhili umempa ufunuo.
Nyambongo nawaletea habari njema, e mwana wa Afrika, jikomboe.
Ni mengi mnasikia, ni mengi hamuelewi, ni wapi muanzie, ni wapi mulikosea. Mfalme Dr. Fadhili amepewa ufunuo, naishi duniani lakini hamjui kinachoendelea.
Amepewa Jitambue,
Babu na mabibi zetu waliishi kwa amani na upendo, naishi uongo na kura mnakula uongo, madawa mnatumia ya uongo, na kusali mnasali uongo.
ahe, jitambue, jifunze, rudi kwenye asili.
Mfalme amepewa hekima pekee kwa ulimwengu huu wa kuwakumbusha maisha halisi walioishi babu na mabibi zetu. Waliomba kwa Mungu kupitia mizimu hai, jibiwa na Mungu kupitia iyo mizimu hai ya kale.
Mungu akajibu, Ya kale ni dhahabu, maana yatoka kwa Mungu.
Kwa Mungu.
E Mungu, asante sana kwa Dr. Fadhili, umempa ufunuo. Ya kale ni dhahabu, maana yatoka kwa Mungu. E Mungu, asante sana kwa Mfalme Fadhili, umempa ufunuo.
Turudi kwenye asili, njia iliyobaki ni moja.
Mwafrika zinduka, rudi kwenye utu ulipotoshwa ili upotee. Mwafrika zinduka, rudi kwenye utu ulipotoshwa ili upotee. Ulikula sana matango poli, ukalishwa sumu ukakolea. Turudi kwetu kwenye asili zetu. Mungu anataka tuishi kwa wepesi. Turudi kwetu kwenye asili zetu. Mungu anataka.
Kwa ndugu zangu, hii ni hatua nyingine ya pili.
Naam.
Kama fundi karibu sana. Yeah. Kama nilivyosema kwamba leo tuko kwenye hatua ya sherehe zetu na ninaona baadhi wameshapendeza. Ya, kwa hiyo kwa jinsi ya namna ilivyo leo tuko kwenye hatua ya pili ambapo leo tunaenda kufundishana hatua ya nguvu na usafiri waliotumia bibi na babu zetu toka kale au toka mwanzo wa kuishi. Lakini kabla hatujafikia kwenye hatua ya kuweza kufundisha jambo hili, nipende tu kueleza wazi kwamba tuna uhitaji wa kupata elimu ya uelewa wa ukweli wa kuishi, kwa sababu nilishaeleza wazi kwamba tunaishi uongo, tunafundishwa uongo, tunakula uongo. Wakati mwingine hata ukweli unapojitokeza inakuwa sio rahisi kuweza kuubaini. Kapokea hiyo simu. Wakati mwingine inapokuwa ukweli umetokea inakuwa sio rahisi kuweza kuubaini. Jana tukiwa kwenye bwawa la matambiko, kuna jambo ambalo lilifanyika, ambalo hilo jambo lililofanyika niliwaeleza nikasema kwamba tunapofika katika maeneo haya ni maeneo ambayo tunaenda kupokea nguvu. Hatua tuweze kufika huko kwa ajili ya kufanya nini? Ya kufanya matambiko yetu ya jana, na leo tuweze kuwa na kilele chetu kwa ajili ya sherehe zetu. Kwa hiyo kwa jinsi ya namna ilivyo, itoshe kueleza wazi kwamba hapa mbele yetu kama mnavyoona kuna usafiri. Kuna usafiri. Na huu usafiri bado haujapata hatua zote, lakini zote tutaziweka leo leo na ungo mtaona jinsi unavyotumika. Kwa sababu kwa jinsi ya namna ilivyo imezoeleka watu wakisema kwamba mnaposema kuna ungo wanamaanisha nini? Je, ni ungo unapaki vipi? Kwa hiyo leo mtaona nyenzo, tanzu nyenzo zote ambazo zinahusika kuweza kuhakikisha basi ungo unakuwa umekamilika na unaweza ukatumika kwa ajili ya safari. Tunafanya hatua hii, tutachukua hii damu, tutaitumia kwa 1 2 3, alafu baada ya kutumia hii damu tutafanya kafara, tutaruhusu viumbe watapokea damu, na baada ya hapo tutafanyaje? Tutakuwa tumepata baraka. Lakini hatuwezi kufanya hivyo bila kuelekeza zile roho, kwa sababu pale tunachobaki nacho hiki mnachoonekana hapa, yule sio kondoo, ila yule ni mwili wa yule kondoo aliyekuwepo hapa, ila roho ilishaelekezwa, imeshaondoka. Na ndio maana katika kuchinja huwa kuna maelekezo. Imefika hatua watu wameishi vyovyote, maana hawajui ukweli.
Pata kakuku anachinja na kula, hahangaiki kujua yule ni kiumbe. Na ndio maana wakati mwingine kuna baadhi ya dini wengine wakichinja hawali. Kwa nini? Wanasema hao hawana uchinjaji wowote, wananyonga tu hao. Lakini toka hiyo kale bibi na babu zetu haya yote waliyajua kwamba katika hatua za kuweza kuishi vyema kuna hatua unapotaka kufanya chochote juu ya habari ya kiumbe, aidha ni kwa kitoweo au ni kwa namna yoyote, lazima uelekeze ile roho imrudie nani? Muumba.
Muumba.
Lakini kafika hatua wengine wakasema huo ni ushirikina. Sasa mnataka tusishiriki kwa kina, mtufanye nini? Mnataka tusishiriki kwa kina, mtufanye nini? Kwa ndio maana naeleza jamani, Afrika, dunia kwa ujumla, tunahitaji kuwaza upya. Tuwaze upya kwa sababu maisha hayako tulivyoambiwa na dunia haiko tunavyofikiria.
Ni kweli.
Tumeshafika mbali. Nyenzo zetu za nguvu kama hizi zilishafifizwa na watu wengi wanajua ukishaona jambo la namna hii ni uchawi. Na tafsiri ya uchawi ni utiifu kwa mabaya kinyume na mema ya kuishi.
Utiifu kwa mabaya ya kuishi.
Urozi tafsiri yake ni nini?
Urozi tunasema ni taaluma.
Urozi ni taaluma. Nini maana ya taaluma? Taaluma ni fani. Urozi ni fani.
Mfano.
Hii fani. Siwezi kusuka jambo hili alafu sina fani.
Ya.
Hii ni fani.
Bila shaka.
Sasa fani hii ni nguvu na ni nguvu ya kiroho. Ikiwa nitaitumia kwa kutimiza mema ya kuishi, kwa kutengeneza usafiri, naondoka bila kumdhuru yeyote, narudi kwa amani na wema. Hapana changamoto wala dhambi juu yangu. Dhambi ni nini? Dhambi ni hatua ya kuhitimu makosa. Unapokuwa umehitimu makosa, ndipo unafikia kwenye hatua ya dhambi. Sasa hatua hii ikiwa nitaitengeneza, nikaitumia kwa amani na wema, kusafiri kwa ya kwangu kama ninavyotumia gari iliyoundwa na nisiyowajua. Maana hata gari au ndege kupaa sio jambo dogo mnalolifikiria vichwani mwenu. Sasa hiki tunachokiweza wenyewe si tufanye. Hiki kiko ndani ya uwezo wetu na bado nguvu hii asili tunayo. Afrika ndio sehemu inapotafutwa nguvu hii. Na tunashukuru kwa sababu wengine tumezitunza nguvu hizi. Pamoja na kwamba wengine wanapoziona wameshadharau, wanaona kama ni vitu vya ovyo ovyo sana hivi. Lakini anajikuta anaenda anapanda ndege, anajikuta anapanda basi, anapanda pikipiki, mwisho anapata ajali. Mlishawahi kusikia mtu aliyepata ajali kwenye ungo akaumia mguu au mkono? Mlishawahi kumsikia?
Haipo, haipo.
Sana ndio hivyo, walishaharibu jamii. Unapodondoka na kausafiri haka, watu ndio wanaositisha uhai wako.
Wanasema wewe mchawi sasa. Kwamba nakuhesabia wewe ni mchawi wakati wewe sio
Lakini sio kwamba
Sana sana amepata kavumbi tu, yaani kavumbi tu.
mchawi.
kavumbi tu kanakutikisa pa.
Kavumbi tu.
Lakini hauzuliki.
Unajipangusa unasema Mungu wangu nimekosea wapi?
Tatizo.
Maana kumbukeni, mambo haya nayo pia yana maana. Si yeyote anaweza kaondoka na ungo.
Ni kweli.
Jana kuna masharti nilitoa, sijui kama kuna aliyeyatimiza. Tuliokuwa nao kule bwawani kuna masharti nilitoa.
Naam. Tunakumbuka.
Kuna ambaye alikiuka, anyoshe mkono tu bana, mimi kwa kweli nilikiuka. Anyoshe mkono tu ili tujue jinsi ya kufanya. Okay. Jamani, kuna mwingine amekiuka. Ulikiuka na wewe? Huyu pia kakiuka. Hatutafaa. Hatutafaa. Lazima kuwe na jambo linalounganisha hii huduma. Naomba usogeze kamera hapa. Hiki hapa nilichoshika hapa, huu ni usukani. Nimezoea kuona wakati mwingine watu wanaigiza wameshika haka ka usukani wanafanya fanya hivi. Huu ni ungo, mimi nasafiri hivi. Huu ni ungo. Na leo ilikuwa bahati yetu, lakini ndio hivyo, wengine wameshatuharibia hatua ambapo leo tungeweza kusafiri na nawaambia tungesafiri vipi. Huu usukani una huduma, una tanzi mwendo ambazo zinasaidia kucontrol mawingu. Ndio maana niwaambia juu ya habari ya tabia anga. Kama nilivyowaahidi, leo ninafundisha masomo ambayo wengine huwa hawafundishaji. Na uwezi kukuta hii kitu kinafundishwa. Ni kwa nini nafundisha? Kwa sababu ninajua hapa kuna vizazi ambavyo vinaendeleza vizazi. Tunafundisha kizazi kilichopo na kinachoendelea. Katika huu usukani hapa kuna kachupa haka hapa kameishia hapa. Hiki ni kichupa hiki, na sio chupa ya plastiki, ni chupa ya kigae. Ni chupa ya
Kigae.
chupa hii ina dawa ya asili, ni hatua hizo zingine tutafundishana kwa wale ambao mtakuwa mmehitimu.
Madarasa kidogo ya chini, mmefikia madarasa ya juu. Nitawaeleza humu huwa tunaweka nini ili tuweze kupata kupaa na kushuka vizuri bila madhara yoyote.
Yeah. Sawa.
Kutoka hapa kuja hapa kuna kachupa kengine kama unavyoweza ukaona. Kuna kachupa kengine na kenyewe kana dawa. Hii dawa pia ni hatua ambayo hii hatua ikihusiana na haya kuna jambo linalofanyika. Lakini pia hapa kuna dawa ambayo ina control mawimbi. Kuna dawa ina control mawimbi. Jamani, jana si tulikuwa wote jioni?
Ndio.
Kutoka saa ngapi mpaka saa ngapi?
Jioni.
Jioni tulikuwa wote, tunaona sayari za mbali tuko wote.
Yeah. Kuanzia saa 12 mpaka kufika saa 1 tupo hapa.
Nilipofika nilikuwa nimenyoa.
Hapana.
Si nimependeza au sijapendeza?
Umependeza baba.
Nilipofika tu nilienda Kariakoo.
Yeah.
Ndipo huwa kuna saluni yangu. Nilitoka saa 6 usiku. Nilienda na vijana, ndio maana naona wao wamependeza. Baada ya hapo tulifika tumeshachoka hoi, tukalala. Hivi vitu nimevisuka saa ngapi? Na jana tukiwa kule kwenye tambiko niliwaahidi tutapaa. Nikawapa masharti ila mmeyakiuka. Lakini sio mbaya, siku bado zipo.
Yeah.
Chombo sikipo.
Ndo maana yake.
Msiwe na wasiwasi, ni chombo changu hiki. Kwa hiyo sio cha kukodi au ni kitu cha namna gani. Ni chombo cha kwangu. Kwa hiyo hiki kitu kinapo control mawimbi kinakuwa na taarifa. Warozi huwa tunawasiliana. Nilisema urozi ni nini?
Ni utiifu, taaluma.
Jamani, msinipige marungu, mimi sio mchawi.
Ni kweli. Ni taaluma.
Mimi ni mrozi. Ninaijua nguvu, ninaijua dawa. Ninawaeleza hivyo kwa sababu naposema mimi ni mrozi, wengine wanasema ai, yule jamani hatari. Nimesema hivi, kila mmoja hapa alipo anazo nguvu na ana uwezo wa kuzitumia kwa chochote anachokitaka. Kuna mtu hapa hawezi kumuua mtoto wa chini ya miaka 5.
Kila mmoja ana uwezo saba na nguvu ya kuua.
Sanaweza kamchukua tu akamkanyaga na kiatu shingoni, akakanyaga mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mtoto akafa.
Bye bye.
Halafu akamtupa tu kichakani akaondoka zake. Kwa nini amfanye hivyo? Na wakati hiyo nguvu mnayo?
Kwa sababu hasa kuua.
Hamna roho hizo. Hamna roho hizo za kicha awi. Uchawi ndio mbaya. Uchawi ni utiifu kwa mabaya, kinyume na mema ya kuishi. Kwa hiyo hamuui hao watoto kwa sababu roho zenu sio hizo. Ila hata sasa hivi bila kuwa na huu urozi nilionao mimi, mnazo nguvu za kuua hao watoto, ila hamuwaui na mnakutana nao sehemu mbaya tu. Ila unasema no, sina sababu ya kumuua. Na ndio maana sisi wanajadi huwa tunafundisha si vizuri kuua kiumbe chochote kabla hujatoa maonyo. Hata kama ni nyoka, kama hajaja ndani kwako, usihangaike naye. Wewe unataka akae wapi? Wewe ni kiumbe. Wewe unataka na wewe ukionekana baadhi ya sehemu uliwe. Maana kile unachokiwaza kwa viumbe vingine ndicho kitakachowazwa kwako. Naeleweka? Kwa hiyo katika hatua hiyo, hiki kitu kinahusika kucontrol hayo nini? Hayo mawimbi, ili kuweza kutengeneza hatua za tabia anga ili kuweza kupaa. Unapokata hivi utaelekea huku, unapokata hivi utaelekea huku. Kama ilivyo bwato. Wangapi wanajua bwato? Nyosheni mikono. Bwato nimezungumza ni zile mashua ndogo ambazo zinatumika feri, zinatumika sehemu zingine tofauti tofauti. Wanatumia vitu gani? Si ni kama hivi. Vina control tabia anga na anga hewa, ambaye akipiga maji hivi bwato anakuja huku, akipiga hivi bwato anakuja huku. Hata ungo ni hivyo, kwa sababu tunatumia tabia anga. Umenielewa kwa makini? Kwa katika hatua ya namna hiyo, hii nguvu na huu urozi ulioko hapa sio uchawi, ni urozi, kwa sababu unatumika kwa amani na wema. Ninaruka pasipokuwa na madhara, siendi kumdhuru yeyote. Na ndio maana nikawatolea mfano. Mlishawahi kuona mtu aliyeanguka kwenye ungo akavunjika miguu? Mabasi si anashinda anawavunja miguu na viuno, wengine mpaka wanaacha mwili. Ungo haujawahi kuvunja mtu miguu. Kwa nini? Hii ni hatua ambayo ni usafiri wa asili wa wazee, hauna madhara. Inapoonekana umeshuka sehemu, ile ni hitilafu ya kiufundi, kama ilivyo hitilafu kwa magari na vyombo vingine. Chifu, inabidi chifu ukae hapa. Usichekeshe watu wakashinda kujifunza mambo adimu ambayo hawatayapata siku yoyote. Yeah. Kwa hiyo kwa sababu kama hiyo, ndugu zangu, itoshe kueleza wazi kwamba haya mambo ndiyo mambo yaliyotumiwa na bibi na babu zetu toka mwanzo wa kuishi. Kwa Kwa hiyo katika hatua ya namna hiyo, wale unaosikia ameanguka, maana bahati mbaya sana hii nguvu waliobaki nao, walio wengi waliobaki nao wanaoionyesha hadharani ni wachawi, ndio waliobaki na hii nguvu. Lakini mimi ni mrozi pekee, ni mrozi pekee ambao nimebaki nayo kwa kuzingatia mema ya kuishi. Na ndio maana nikawa aka toto naomba kachukuliwe. Ni mrozi pekee ambao nimeamua kuwafundisha mambo ambayo wengine huwa hawayafundishi tena, lakini yana umuhimu. Nimeeleza mtu wa kwanza wa kike na wa kiume, hao ndio viumbe vya kwanza, walisafiri dunia yote, walifika sehemu mbalimbali na waliacha hatua za nguvu. Ndio maana na sisi tuko hapa. Bila kuwa mahali bila wao kufika mahali hapa tusingekuwepo. Walipokuwa wakizaliana walikuwa na masharti yao. Inapoonekana mama amejifungua watoto watano, wa kike ni wawili, wa kike ni watatu, ilikuwa inafika hatua wakishaanza kuona dada yako amepata maziwa, maana maziwa huwa ndio dalili. Hata sisi wanaume hatujatongoza mwanamke hana maziwa. Kama hauna laana utakuwa na kitu unakitafuta. Kwa hiyo anapofika kwenye hatua ya maziwa, maana yake amefika kwenye hatua ya kufanya nini? Wanaita kupevuka. Akishaona watoto waliofika hiyo hatua ya maziwa, alafu na kibaba kimesha kuwa pale kitoto chao, wanaanza kuwa wanajitenga sehemu, wanaongea story, kwa sababu watu si ndio hao hao. Ilikuwa inafika hatua anawaambia, he, fulani fulani huyu nampenda, inaweza sana kupenda. Tumewaruhusu kwa sababu umri wenu tumeona unafaa, mtabaki hapa, si tunaondoka. Wanasema wow, wametupatia nafasi. Wametupatia nini? Nafasi. Hivi jamaa, ngoja kwanza nijipime. Kwa hiyo wamefanyaje? Wametupatia nafasi, wale wanafurahi. Kwa hiyo na wao wanabaki na nini? Wanabaki hapa Gongo la Mboto au hapa Mbezi Beach, wengine wanahamia Bagamoyo. Hawaonani tena, ila wana mawasiliano ya kiroho, kwa sababu hatua za uumbaji sisi inabidi tuishi kimwili na kiroho. Mimi ninafanya kikao na wazee wangu walioacha mwili. Unafikiri nafanya nao katika mwili nikiwa niko ndani ya mwili hivi? Maana yake lazima nitoke katika mwili niingie kwenye hatua za kiroho. Nikishaingia kwenye hatua za kiroho ndipo naweza nikazungumza nao, kwa sababu wao wako katika roho na wanatoa maelekezo. Ndio kama hayo unajikuta nafanya vitu ambavyo vilifanyika zaidi ya miaka 1450 iliyopita, ambayo nimekwambia ndio akili yangu ilipo. Hapo tutakuja kuendelea tutakapozungumzia juu ya habari ya mimba. Mlizingatie tukimaliza kula.
Ewe mwana wa Afrika, nisikie mtumishi Kola, ninakupa ujumbe. Sikia hii. Turudi kuishi maisha halisi walioishi bibi na babu zetu, ili tupate baraka kupitia wao. Nasema ili tupate baraka kupitia wao, kwa mfumo na taratibu zake Mungu tutakombolewa. O, kwa mfumo na taratibu zake Mungu tutakombolewa. O, dunia haiko tunavyofikiria. O, dunia haiko tunavyofikiria. Huwezi kujua ukweli bila kwanza kuwa kwenye ukweli. Ni lazima kwanza uwe kwenye ukweli, na sisitiza, ni lazima kwanza uwe kwenye ukweli, ndipo uweze kubaini ukweli, ndipo uweze.
Umempa ufunuo ya kale ni dhahabu, maana yatoka kwa Mungu. E Mungu, asante sana kwa Mfalme Fadhili, umempa ufunuo.
Nyambongo nawaletea habari njema. E mwana wa Afrika, jikomboe.
Ni mengi mnasikia, ni mengi hamuelewi, ni wapi muanzie, ni wapi mulikosea. Mfalme Dr.
Poleni kwa ajili ya hatua hii ya kupokea chakula kwa muda mrefu na kijaweza kutumika. Maana ya kuto kutumia chakula hiki, hiki ni chakula ambacho ni cha tambiko. Chakula cha tambiko huwa kina maelekezo yake katika utumiaji wake, lakini si pekee tu chakula cha tambiko, ikiwezekana hata chakula cha nyumbani ukipendelea kufanya hivyo ina maana kubwa sana. Lakini chakula cha tambiko kinakuwa na nyongeza kidogo katika hatua ambayo tutaifanya. Kwa wale ambao mnakumbuka, huwa unanuia kile ambacho unakihitaji, kwa sababu hapa si pekee tumekuja kwenye sherehe, lakini pia ni kusaidiana kwa ya kwetu kwa wale ambao wana changamoto mbalimbali. Unatanguliza mguu wako wa ni mguu gani? Unatanguliza mguu wako wa kushoto, wa kulia unagusa chini, alafu unafanyaje? Unanuia kwa unayoyataka, unachukua chakula kidogo katika chakula chote ulichonacho. Ukishachukua chakula kidogo, mfano hapa nina mboga za majani na nyama, unachukua pengine kungekuwa na maharage labda njegere, unachukua pilau kidogo, wali kidogo, kanyama kadogo sana, yani kadogo sana, sio sana. Alafu unaenda hiyo sehemu utakayofanyia hiyo huduma, unanuia unayoyataka. Ukimaliza unaongea maneno yafuatayo: niliyonuia yatendeke na kutiwa nguvu na Muumba wetu, asante.
Muumba wetu, asante.
Jadi haina amina. Ukishakamilisha basi hapo unachukua kile chakula unatupia hapo chini na unamalizia kwa neno linalosema, wazee wangu nimekula sijawanyima, asante. Unakuwa huru katika kula. Hiki chakula hiki ubariki na aliyekiandaa, ubariki na wageni wote waliofika, kitupatie nguvu na afya katika miili yetu, amina.
Halo. Habari. Ndio ndugu.
Hiyo sio jadi na haina maana. Chakula umeshapata, ule usile, uombe usiombe, madini na virutubisho ni vile vile.
Vya kutumia.
Ila kwenye jadi, kwa kuwa chakula tumeshakipata kiko mikononi mwetu, tunashukuru.
Ngoja nitakutumia nikipata nafasi nzuri nakupigia, nakutumia.
Tunakushukuru ewe Mungu mkuu wa ukuu uliyetukuka kwa ajili ya chakula, asante.
Asante baba. Haya.
Wala hatushukuru, tunashukuru kwa sababu aliyekiandaa amekubali. Kishaandaliwa. Nyie tu mnashukuru kwa ajili ya chakula, asante. Kwa hiyo ndugu zangu, karibuni.
Ewe mwana wa Afrika, nisikie mtumishi Kola, ninakupa ujumbe. Sikia hii. Turudi kuishi maisha halisi walioishi bibi na babu zetu, ili tupate baraka kupitia wao. Nasema ili tupate baraka kupitia wao, kwa mfumo na taratibu zake Mungu tutakombolewa. O, kwa mfumo na taratibu zake Mungu tutakombolewa. O, dunia haiko tunavyofikiria. O, dunia haiko tunavyofikiria. Huwezi kujua ukweli bila kwanza kuwa kwenye ukweli. Ni lazima kwanza uwe kwenye ukweli, na sisitiza, ni lazima kwanza uwe kwenye ukweli, ndipo uweze kubaini ukweli, ndipo uweze Asante sana kwa Dr. Fadhili, umempa ufunuo. Ya kale ni dhahabu, maana yatoka kwa Mungu. E Mungu, asante sana kwa Mfalme Fadhili, umempa ufunuo.
Wambongo nawaletea habari njema. E mwana wa Afrika, jikomboe.
Ni mengi.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili, Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
Wa The Fadhaget. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.